Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Shekhe Dr. Abubakar Zubeir Ali bin Bwana, Shekhe wa Mkoa wa Morogoro Shekhe Twaha Kilango, Katibu wa Mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Ustadh Lukindo, Mheshimiwa kabisa mdogo wangu aliyekaa kulia kwangu Mheshimiwa Fatma Mwasa ambaye ni mkuu wa mkoa shupavu. Kwa kweli nakupongeza, nakupongeza sana sana sana.
Takbir. Tumsalie Mtume Muhammad.
Kwa nini nampongeza? Kwa sababu mimi nilifika jana Mheshimiwa Mufti na nikamkuta yuko katikati ya kamati yake ya maandalizi hapa hapa, na kamati yake ilikuwa inaongozwa na mwenyekiti wa CCM ndugu Fikiri.
Allahu Akbar.
Nilivyofika mheshimiwa, nilichokiona kwamba katika kamati ile walikuwepo pia wanajuakita. Kwa hiyo mimi nakushukuru kwa sababu wanajuakita ni wanawake ambao tunasahaulika katika masuala haya. Sasa mimi nimekuja na katiba ya BAKWATA. Hii ni katiba ya BAKWATA. Ni katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ya mwaka 1999, toleo la mwaka 2018. Sehemu ya 6, nimeona niseme hii ili mjue kwa nini sisi wanawake tuko hapa. Tuko hapa kwa sababu ya hii katiba. Wale wote wanajua kita. Sehemu ya 6 kifungu 101 inasema hivi: Jumuiya za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, yani BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA itakuwa na jumuiya za kina mama na vijana wa Kiislamu kwa madhumuni ya kuwasaidia kujielimisha na kujiendeleza katika mambo ya dini na dunia. Mambo ya dini na dunia, alichokisema hapa Mheshimiwa Fatma kwamba tusiegemee upande mmoja, tuwe na elimu dini na dunia. Halafu kifungu namba 102 inasema jumuiya za Baraza Kuu zitatengeneza kanuni zake na kupitishwa na kikao cha halmashauri kuu ili kupata idhini kabla ya kutumika. Nimeona niseme hiki kwa sababu bado kuna baadhi ya watu wanashangaa kwa nini hawa wanawake ndio tumetambulika katika katiba hii. Hilo la kwanza. Lakini la pili, naomba pamoja na kwamba sisi tumeteuliwa au kuchaguliwa na viongozi wetu, tunaomba tushirikishwe kikamilifu katika shughuli zote za Kiislamu. Jumuiya yetu ya wanawake inaitwa JUWAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania. Alafu kuna jumuiya ya vijana JUVIKITA, JUVIKIBA. Ombi langu Mheshimiwa Mufti, ombi langu, nashukuru JUWAKITA ipo mikoa yote 26. Nashukuru kwa sababu naletewa taarifa ya kila miezi mitatu, na wewe nakuletea, unajua JUWAKITA inavyoendelea katika nchi yetu hii. Bahati mbaya katika wilaya JUWAKITA inalegalega. Wilaya nyingi bado baadhi ya mashehe hawatutambui. Ndio maana leo kwa sababu mashehe mpo, Nawaambia katiba ndio hii, na nawaombeni mkirudi mkaanzishe JUWAKITA na JUVIKIBA katika wilaya zenu, kwa sababu BAKWATA bila jumuiya zake sio BAKWATA kamili. Ombi langu jamani, sisi wanawake tupo, tunatambulika, tuwe pamoja katika hili. Mheshimiwa hapa akazungumzia masuala ya elimu. Mi naomba nisirudie yale yale mheshimiwa uliyozungumza. Naomba tu kusema kwamba Mheshimiwa Mufti ameanzisha BAKWATA Online Academy leo mwaka mzima. Yaani tunajifunza TEHAMA kwa sababu dunia hii ni ya kidijitali. Mheshimiwa Mufti, nakushukuru sana kwamba umetukumbuka, hususan sisi kina mama, kwa sababu kazi zetu hazituruhusu tutoke sana nje. Lakini TEHAMA unajifunza ukiwa nyumbani kwako, labda uwe na wanahitaji nini? Simu janja. Simu janja, umekaa nyumbani unajifunza, hakuna kwenda darasani. Na Mheshimiwa Mufti, nakushukuru, kila mkoa umewateua waratibu. Hapa pia leo nimeonana na mratibu wa BAKWATA Online, anaitwa Ustadh Ibrahim. Kidogo alisononeka. Mheshimiwa, katika taarifa nazokuletea, wanaume wengi wamejitokeza. Bahati mbaya kina mama bado tuko nyuma. Na kwa taarifa yako, msema mkweli ni naomba niseme Sheikh Kilango, mkoa wetu huu wa Morogoro, maana mimi ni wa Morogoro pia, hakuna hata mama moja aliyejitokeza katika kujifunza masuala ya TEHAMA. Mikoa mingine mingi imejitokeza. Kwa hiyo nawaombeni tujifunze. Yupo hapa mratibu kishaletwa na Mheshimiwa Mufti, na bila TEHAMA, bila kujua masuala haya ya kidijitali, maana ni elimu, lazima twende sambamba. Nimeona niseme hii ili akina mama tujifunze. Naomba nimalizie kwa haya yafuatayo, Mheshimiwa Mufti. Watoto wetu tuwalee kwa misingi ya dini zetu na tusiwafuge. Tuwalee, tusiwafuge. Kuwafuga ina maana kutoa chakula, labda maji. Tuwalee watoto wetu, pamoja na kwamba nafasi ni ndogo, tuwalee kwa sababu kuna mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo nawaomba wazazi wenzangu, walezi wenzangu, tuwalee watoto wetu, tusiwafuge. Hilo la kwanza. Kwa upande wa mazingira, mheshimiwa hapa kaongea, labda mimi niseme tu, tunza mazingira, tunza mazingira ya kutunze. Mto ule wa Morogoro, mimi nakumbuka nilivyokuwa mdogo, kwa nasoma Moroseko pale, maji yalijaa, nenda pale Nguzo, leo ardhi inaonekana. Nakumbuka pale juu, Mheshimiwa Mufti, pale juu ndugu zangu huwa wanawawinda, kuna mnyama mmoja anaitwa ndezi. Basi utaona majani yote yanachomwa moto kumpata huyo ndezi mmoja. Kwa hiyo mimi nawaomba, kama ni ndezi, SUA wako hapa hapa, wangeweza kufanya masomo kwao kwamba namna ya kuwafuga hao ndezi ili misitu yetu inufaishwe. Kwa hiyo siwakatazi wale ndezi, Lakini wale Ndezi na mheshimiwa mbunge uko hapa, Mheshimiwa Aziz, milima yetu inakuisha. Alafu mwisho niseme Uislamu ni dini ya elimu na maarifa. Hakuna nafasi ya ujinga kwenye dini hii au dhana ya upotevu. Tuendeleze kuimarisha amani, upendo na haki kwa kushirikiana na watu wa dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa, nawashukuru kwamba tumewashirikisha ndugu zetu Mashia kutoka Dar es Salaam, kwa sababu huyu mufti huyu sio mufti wa BAKWATA. Maana kuna maneno mengi, huyu mufti wa sio mufti wa BAKWATA huyo. Huyo kachaguliwa, huyo ni mufti wa Waislamu wote bila ya kujali madhehebu. Na ndio maana leo Sheikh Ahmed Jalala uko hapa na kushukuru. Na naposema kwamba yeye ni shekhe, mufti wa shekhe wote, maana yake ni kwamba pamoja na mufti wa sisi akina mama na vijana, maana sisi wote ni kitu kimoja. Hilo neno kusikia kwamba shehe wa BAKWATA sio kitu kizuri. Kesho Mheshimiwa Mufti anakwenda kufungua misikiti miwili, msikiti moja Mikumi na msikiti wa pili Kilosa kama sikosei. Misikiti hii imejengwa na nani? Tanzania Islamic. Sasa wote sisi ni kitu kimoja. Na waombeni hivi, kubaguana sio kitu kizuri. Na waombeni, tusingependa kabisa kusikia mufti wa BAKWATA. Huyu ni mufti wa wote Waislamu wote wanaoishi Tanzania bara. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana na watakieni kila la kheri. Wanajuakita mpo? Siwasikii. Wanajuakita mpo? Asanteni sana.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.